The same president whom we have, mwenye anajaribu kuondoa vipengele zingine kwa constitution, akijaribu kuamend, hakuwahi support constitution ya 2010. Hakuwahi support. Na saa hizi yeye ndiye anaenjoy constitution ya 2010. And that's why hao wazee wenye wako kwa uongozi Kenya, lazima tujaribu venye tutaweza kama vijana to make sure tumewatuma nyumbani waende wakatuchungie ng'ombe na watuchungie watoto wetu juu ni wajukuu wao.
Kuna jambo ambalo tumekuwa tukiliona kwamba, na sorry to say kwamba hii tabia tunaiona na walimu sana.
Yes. Yes.
Mwalimu akienda retire anataka apate kiti fulani aweze kuenda naye retire pale. Tukiangazia Laikipia County na hasa Laikipia West na wadi yetu ya Igwamiti, ni nini ambacho kina kukera na uongozi ambao unaendelea kwa sasa?
Nitasema nitakurudisha 1929 venye tulianza hii show. One of the biggest reasons why the government was formed, it was formed to take care of its own people. Sisi, wewe unatoa rasilimali zako, mimi natoa zangu, wenzangu wanatoa kidogo kidogo. Tunaziweka pamoja, tunatafuta watu wanaangalia hizo rasilimali zetu na wana give back to us. That is one of the biggest reason why government was formed. So hiyo swali yako, the reason why unaona watu wakitaka vyeo, be it ni kwa serikali, be it ni walimu or anywhere, ni juu watu wamekuja kunotice hawa Wakenya wenye tunaserve hawajielewi. Tuingie kwa hizo vyeo ndio tuweze kuibia tax zao. And that's why anyone who is rich in this nation, I want to repeat, anyone who is rich in this nation, utapata kona cheo fulani kwa serikali ama ana control watu fulani. And that's why ndio wewe uweze kuwa mrich ama kujirundikizia rasilimali ama kuwa na pesa, lazima utafute position yenye utacontrol watu wengine ama position yenye utakuwa una control kitu fulani ndio uweze kupata nini, uweze kunyakua.
Unyakue.
Na hizo sasa ndizo vitu zenye lazima tuzikatakate, tumalizane nazo, tukuwe na nchi yenye kila mtu anafurahia kuishi, nchi yenye wewe unakula unashiba na pia mimi nakula nashiba na kila mtu yuko sawa.
Aha. Na kila mtu yuko sawa.
Sio nchi yenye mimi nakula na shiba na bakisha chakula zingine, zingine umbo ishakula, paka ishakula na bado zimebakisha, na mwingine hadi maji ya kunywa hana. Na saa hizo constitution inatuambia tuko na article 43 yenye inaangazia mambo ya rights to food.
Kweli?
So lazima tuwe na country yenye saa zenye tunaongelelea constitution, unaangalia wananchi wenye wanaserve hiyo constitution, inakuwa kila kitu iko sawa. Because the constitution 2010 ni kama Biblia ya hii nchi. It is the law of the land. It guards everyone who is in this nation, regardless your tribe, where you are coming from, or anything that you do, even if it's your race.
Okay.
So unafaa ukiweka constitution hapa, uweke wananchi wa Kenya hapa, iambatane. Lakini sio ukiweka constitution hapa na wananchi unapata hakuna. Na kama wale viongozi wenye wako kwa uongozi saa hizi wanafuatanga zile vipengele zenye zinawa favor, zile zenye haziwafavor wanajaribu kutoa. Hata jana tumetoka kotini jana juu hii mambo ya hii bill yenye president alikuwa amejaribu kupitisha.
Wanatupilia mbali. Alipitisha. Ah, yes.
Uzuri tulipata ex parte orders na zikaweza kusimamishwa na koti ikasema kitu yote isifanyike. Novemba tarehe 5 tunaenda kuonana na wao unyo kwa unyo.
Wapi?
Article 35 is very clear. Article 35 is very clear. Na so we are telling him with a lot of respect, try to respect the Constitution 2010. Au wazee wenye wametafuta ati wanasema ati sijui ni member sijui wa kuangalia communication sijui nini.
Aha.
The law is very clear.
Inasema vipi?
Ukiviolate sheria yoyote, DCI wapo, National Police Service wapo, there are a lot of arms of government zenye ukiviolate sheria yoyote, sheria inafaa ichukue mkondo. Haufai kuintroduce sheria zingine ati ndio ukataze watu kuongea. It's only that sisi vijana mungetho yetu, niongee tu Kikuyu, mungetho yetu iko kwa social media.
Ehe.
Sasa nye wazee wamemaliza kazi zao, wanaenda mahali wanapatana kwa mtu wanapiga nini?
Wanapiga stori zao, wanapiga mambo yao.
Wamepiga gumzo. Yes, it's only that sasa sisi tuko kwa hii generation yenyewe, gumzo yetu saa hizi tukimaliza kazi na tukimaliza kufanya nini, tunapatana Twitter So wanafaa waheshimu hiyo pia wao.
Jioni. Ukiangalia hiyo law ambayo rais aliweza kupitisha, ni kipengee kipi ambacho kinaumiza hasa vijana?
Yes. Vipengee mingi sana.
Ya kwanza.
Hata kuna article 34 yenye inawaumiza nyinyi kama wana media. Kuna section 27 yenye alikuwa anajaribu kuintroduce kuwa ukishikwa na makosa unafaa utoe bei unafaa utoe fine ya 20 million ama ufungwe 10 years, which ina violate article 24 of the constitution yenye inaongelelea mambo ya balance of probability. Saa hizi ukienda town ushikwa na kanjo ukikojoa, unajua vizuri kabisa ni 1,000 ama elfu ngapi?
2,000.
2,000. Saa hizi ukipata accident, bahati mbaya uvunjike mkono, unajua huo mtu unapaswa umlipe between 100,000 to 200,000. So hii social media yenye nimechukua simu yangu nikatumia mtu message, ndio nafaa nitoe fine ya 20 million. So vitu kama hizo ndizo tunaona yenyewe.
Haiwezekani.
Hata mwenye alidraft hiyo bill akapelekea president, alimislead president kabisa.
Okay. Tuko karibu kufanya uchaguzi 2027.
Yes. Yes.
Mwaka jana tuliona malumbano kati ya vijana na viongozi ambao wamekuwa kwa uongozi.
Yes. Yes.
Unafikiria kwamba malumbano yale yataweza kuleta pengine any difference wakati tutakuwa tunaenda uchaguzi?
Yes, there is a lot of difference.
Kama ipi? Tofauti ya siasa za 2027 na serikali ambazo zimekuwa zikipita itakuwa ni ipi?
Number one, kuna tofauti kubwa sana. Sisi vijana tuko 70% of the population of this nation. Number two, kuna hiyo story ya nini? Ya tribal gods. Saizi sisi vijana we are double sure hawa wazee tunaenda kuwapeleka nyumbani. Na nitakuadvise mapema uzoe president wako mapema juu umekaa na yeye hapa.
Hapa.
Unizoea mapema. Nimesikia wakizurura wakisema ati vijana wachukui, ati tuchukui kura. Brother, tunachukua kura. Na next week tunaenda kuambia serikali zile, hata nawaambia saa hii, hata sio next week, ni vizuri umenipatia platform nzuri. Zile ID zenye mmekataa nazo za vijana mtoe. Mwache kusema yeah, waachilie ID zetu.
Ziachiliwe.
Si wale vijana wenye wako na ID wanachukua kura na tuko nazo. Na pia serikali inafaa inifurahie sana kwa sababu mimi ndio niliambia vijana kama president wa vijana, hii Kenya ni yetu sisi wote. Tusiharibu. Kama tunataka uongozi, tusiharibu Kenya. Ile siku yenye tutachukua uongozi, ipate kila kitu imeharibika, tunaanzia upya.
Tuanze upya. Aha.
Lazima tutulie, tuchukue silaha yenye ni kura. 2027 hawa wazee tuwapeleke nyumbani mapema. Wakijaribu upuzi, tunawaambia bado sisi ndio wengi na sisi ndio tuko na nguvu, tutaonana tu nao.
Na nguvu.
Ile njia yenye watataka, hiyo ndio njia tutapi.
Tofauti tutapita.
Wakitaka njia ya amani ni ile ile, wakitaka njia ingine wao ndio wataamua.
Ni ile ile. Aha.
Lakini tutataka tuwaambie sisi kama vijana tumetulia na tunajua democracy na na tunajielewa.
Tumesoma. Kweli?
2027 lazima tuwapeleke nyumba.
Nyumbani. Una uhakika kwamba vijana wataweza kuwatuma wale wazee nyumbani? Na watatumia njia ipi?
Tuko 70% of the population of this nation.
Lakini
Na tuko na ID na tunaendelea kuchukua nini?
IDs na tunachukua kura pia.
Kura. Yes.
Aha.
So hata hizi kidogo zenye serikali inakataa nazo, hizi ID kidogo zenye wanakataa nazo, bado tunawaangalia na bado tutawaitisha.
Aha. Mhm. Mhm.
So tunawaangalia tu before time ya nini ya registration iishe, hizo ID tutawaitisha.
Mhm.
Watatupatia wale vijana wenye hawana hizo ID waende wakaregister juu saa zenye hizo kura hazijaregistiwa, mimi ndio nasikia vibaya juu ni kura zangu.
Kura. Kweli.
So hawa wazee wasijaribu kutudanganya sijui nini. Hizo kura zenye zinaregistiwa saa hizi ni zangu, za vijana ni zangu.
Wakati tulikuwa tunafanya campaign last 2022, ilikuwa 2022, ilisemekana kwamba tume huru ilisema kwamba vijana walikuwa wengi ambao walikuwa wamejiandikisha kupiga kura, lakini waliochaguliwa walikuwa watu ambao miaka imeenda.
Yes.
Ni kipi hicho ambacho kitaleta utofauti kwamba last elections tulikuwa wengi vijana, this election sisi ni wengi, lakini tutafanya kinyume na tulichokifanya wakati ule?
Unaona, in democracy, sometimes we say democracy is guided. And at some point, you bring your people into realization of what they want. Saa hizi vijana washakuja into realization that if they want change in this nation, they have to participate in that change. For you to solve a problem, I always say that for you to solve a problem, you must understand that problem. And when you understand that problem, it means you become part of the problem. And for you becoming part of that problem, automatically, when you are giving a solution, you will be in that essence of understanding the problem that people are facing so that you can solve the problem. So si vijana, one of the biggest reasons why we are double sure that we will solve the problem that people are facing right now, it is because we are part of the problems that